Weekend hii ni zamu ya Sumbawanga kupata burudani kutoka kwa wasanii wa WCB pamoja na wengine wote ambao wanahusika kwenye Wasafi Festival. Yes, uwanja wa Nelson Mandela pale ndipo ambapo itafanyika Wasafi Festival kwa Sumbawanga mwaka huu 2024. Of course siku zote huwa inafanyika Mandela pale. Watu wangu wa Sumbawanga, Mwalala uli kulichani awe taitukalesa mwalinda uli bana we. So weekend hii hapa burudani inahamia pale Nelson Mandela na watu wangu wa Uzigipa tunakutana pale Mandela Stadium. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa mashabiki kupokea ujio wa Zuchu kule Sumbawanga au kwenda kwa Zuchu kule Sumbawanga. Kila mtu ametafsiri vile alivyoweza kutafsiri kwa kile kilichotokea Mbeya. Wamefananisha, wengine wanasema hawamtaki Zuchu kule, wengine wanashauri stage iwekwe mbali kutokana na behavior za watu. So yeah, nimeamua nije nipite nayo hapa niangalie kwa uchache tu kile ambacho watu tofauti tofauti wanasema kwenye hii post ya Wasafi Festival Sumbawanga ambapo Zuchu na yeye atakuwepo pale. Karibu sana, hii ni E-Trending here at Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm here with Goldberg. Oh my God, this is all you need. Yani kama una umri wa miaka 18 na zaidi, Goldberg is all you need. Hii inakusaidia ku manifest. Sijui nikwambiaje, ila inakupa calm vibe, inakupa njia sahihi za kufikiria, I mean za kufikiria kitu sahihi. Tumia hii kwa sababu hii ni bia ya Kitanzania, inatengenezwa Tanzania na inapatikana kwa bei ya Kitanzania kabisa na inapatikana kwenye liquor store zote nchini Tanzania kwa bei rafiki kabisa. Make sure unaipata hii kwa sababu ni nzuri sana kwa afya yako. Lakini pia tumia kistaarab. Niko na Mtash Motors pia. Mtash Motors wao wanakukumbusha kwamba huna sababu ya kuendelea kuita gari ya ndoto yako. Unatakiwa uimiliki hiyo gari ambayo unaita ya ndoto. Unatakiwa sasa ushtuke ndotoni, ununue gari yako ili uendelee kuishi maisha mazuri ukiwa na kitu unachokipenda. Mtash Motors wanakusaidia wewe mpaka gari yako inafika mlangoni kwako. Wanapatikana Kachube Road Makumbusho, lakini pia Instagram ni mtashi_motors. Check now sasa hivi, hutojutia, trust me. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Webline Computers. Huwa nakwambia mara kadhaa kwamba kompyuta inahitaji tu wewe hapo ufanye maamuzi sahihi. Usinunue ili mradi umenunua kompyuta, bali nunua kompyuta bora na nzuri, na pengine Mungu akikujalia upate kwa affordable price. Na hii ndio maana nakuletea habari kutoka Webline Computers. Wao wanakupa kompyuta original kabisa, accessories zake noma kabisa, kwa bei rafiki, kwa bei punguzo, na wanakupa na ofa kadhaa. Unataka kuzijua, make sure unafika dukani kwao. Wanaitwa Webline Computers, wanapatikana Kariakoo, wana maduka mawili tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukacheki Instagram kwa urahisi zaidi kama webline_computers. Lakini pia niko na Magic Builders International. Magic Builders International ni nikwambie tu wewe kama unajenga au unafikiria kujenga, basi fikiria kuwa na bidhaa kutoka Magic Builders International, kwa sababu kama wenyewe wanavyojiita Magic Builders, hawa ni wajenzi fulani wenye maajabu, kwa sababu ukitumia bidhaa kutoka kwao inakuwa noma kabisa. Mimi nawaitaga King of Sites kwa sababu huwezi kukosa bidhaa zao ukiwa kwenye site yoyote ile. So make sure sasa hivi una check na Magic Builders International, bidhaa zao ziko kwenye hardware zote. Make sure unaenda kule unaulizia bidhaa kutoka Magic Builders International. Ikikupendeza, tumia bidhaa zote kutoka Magic Builders International kwenye ujenzi wako. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Zuchu kwenda Sumbawanga na mapokezi ya watu wa Sumbawanga. Nilikuwa napita pita hapa, nimeona comment ya mtu anaitwa Linus da Prince amemtagi Zuchu, and then kwenye official account ya Wasafi Festival amemtagi Zuchu and then akaandika, kwani ukiingia stage ni lazima useme mitano tena? Maana kuuliza sio ujinga Zuchu. Watu wametoa hela na hii Wasafi Festival sio siasa festival. Mbona unawakwaza mashabiki zako Zuu? Akanyosha mikono.
And then kuna mtu anaitwa tan_gy ameandika, na imani wakati umefika sasa Watanzania kutambua msanii wa aina gani anatakiwa kuingia Wasafi Festival Sumbawanga. Tena nikipata nafasi itakuwa njema sana. Welcome kwetu nyumbani, kazi ipo. Lakini pia Tom Deril anasema let's go Sumbawanga, but Wasafi Festival tunaomba burudani sio siasa please. Aha, kuna huyu anaitwa Jason Ipiana ameandika show nzuri mnafanya, kama mnapata muda kuiona hii comments, basi fanyieni kazi swala la jukwaa linatakiwa liwe hata mita 30 walipo mashabiki. Hii inaepusha watu kurusha vumbi, viatu na kadhalika. Pia jukwaa likiwa mbali, hata discipline inakuwepo ya mashabiki na mtumbuizaji. Kwa hiyo lifanyiwe kazi hilo. Hata Diamond mwenyewe anaelewa show zake anazopigaga Ulaya, kuna nyingine jukwaa liko mbali na mashabiki. Hiyo yote kwa sababu za kiusalama, ila show ni nzuri. Zombie Wizi anasema hatuna pigo za kishamba kama Mbeya, akiwa na maana karibuni sana Sumbawanga. Lakini pia huyu Bondo Deals anasema hatutaki siasa, ukileta siasa utajikuta juu ya imeishia hapo comment. So ya watu wameipokea vizuri au wamepokea vizuri kwenda kwa Zuchu Wasafi Festival Sumbawanga, lakini ndo hivyo, baadhi yao wametoa tahadhari zao kwa sababu wanaamini kinachofanywa na Wasafi ni kitu kizuri, so wanaamini kwamba watapata burudani nzuri. Nimesoma comment moja, that's why nimesmile, like nimestaka alafu nimesmile. Kuna mtu ameandika hivi, anaitwa Salehe Amran, ameandika kama Mondi hayupo msije kabisa. Ina maana gani hapo sasa? Come on Salehe, come on, Mondi asije vipi wakati ndo head performer? Yeah, naona watu, naona kwani imekuwaje? Mbona kama wengi wanaandika kama Diamond hayupo msije? Vipi? Yeah, okay. I don't understand what happening here, lakini yeah, wanajaribu kurefer kile kilichotokea Mbeya. Man, it's crazy out here. Wanajaribu kurefer na wanaona kabisa kuna umuhimu wa wao kuzingatia wasiweke siasa kwenye hilo tamasha. Wana point. Trust me, wana point. Wanaposema wasilete habari za mitano tena, wana point kwa sababu wameenda kufuata burudani. Haya majukwaa yana nafasi yake, right? Kuna namna tu inatakiwa wasanii waelewe kwamba haya mambo mashabiki wamekataa. Sio kwamba wanakataa siasa, wanakataa nyinyi kuleta siasa kwenye sehemu ambayo sio ya siasa, right? Nafikiri kama ni msanii ambaye unasikiliza mashabiki zako utakuwa umewaelewa na utafanyia kazi. Lakini Zuchu nimeona Wanasumbawanga wanakupenda, na kama ndo hivyo wanatoa ushauri kwamba stage ikae mbali na ni kwa sababu za kiusalama. So it's all good, yeah? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Comment yako yoyote iache hapo kwenye sehemu sahihi kabisa hapo chini. Oh yeah.